Hospitali ya Jekim katika eneo la Nkubu, kaunti ya Meru, imefungwa kwa muda usiojulikana na wagonjwa wote waliokuwa wamelazwa kuhamishwa katika vituo vingine vya afya. Hii ni kufuatia agizo la Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ambaye amesema kwamba hospitali zilizotajwa kwenye kashfa ya NHIF zinapaswa kuhamisha wagonjwa na kufungwa ili kuruhusu uchunguzi wa kina kufanywa. Hospitali hii ni mojawapo ya vituo 7 vilivyohusishwa na utapeli katika hazina ya bima ya afya NHIF. Katika taarifa ya upekuzi ya NTV Laghai ya Afya, Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Kufungwa kwa kliniki ya Jekim kulitangazwa na msimamizi wa kituo hicho Edith Gatwiri. Gatwiri alisema kuwa wamewasilisha stakabadhi zote zinazodaiwa na Baraza la Madaktari nchini KMPDC ili kurahisisha uchunguzi, huku akiwataka wateja wake kutafuta huduma kwingineko. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya hospitali hiyo kukabiliwa na madai ya ulaghai kupitia mfumo wa malipo wa bima ya afya wa hazina ya kitaifa NHIF.
It is unfortunate that our facility has been linked with this matter, and I want to tell our clients that we are sorry because we are not offering services as per the directives from the government.
Hospitali hii inadaiwa kulipwa zaidi ya shilingi milioni 84 kati ya Julai mwaka jana na Juni mwaka huu. Katika madai ya ulaghai huo, kiasi kikubwa cha fedha kilikatwa kwenye bima za NHIF za wagonjwa. Miongoni mwa wagonjwa waliotapeliwa, baadhi walipoteza shilingi 300,000 kwa huduma ndogo ndogo.
We have released the patients, so the patients in want we have been told to release them and suspend the services. So we have done that, and now we are waiting for the investigations to be completed.
Hospitali zingine zinazokabiliwa na madai ya ulaghai ni pamoja na St. Peter Orthopedic and Surgical katika kaunti ya Kiambu, hospitali ya Afya Bora katika kaunti ya Kirinyaga, hospitali ya Joy Nursing and Maternity katika kaunti ya Nairobi, miongoni mwa zingine. Kashfa hiyo ilifichuliwa kipekee na NTV katika makala ya upekuzi ya laghai ya afya na kumlazimu waziri wa afya kutangaza adhabu kwa kliniki husika. Margaret Kimathi, NTV.